Michelle Lumbasi.
Michelle, nimesema tu ni asante, na wakati mwingine pia tukipata fursa.
Mr. Mlanda.
Mr. Mlanda, asante sana kutufunzia mtoto shairi nzuri sana. Sikiliza mama we, nikiwa rudia tena hiyo shairi.
Sikiliza mama we, nikwambie kitu. Mikono zangu midogo we, haziwezi kufanya kazi. Wasichana wenzangu wa shule, munione kama mfano.
Msimu wa Christmas umeingia, endelea kujipanga. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya mtu mwingine. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya jirani yako. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya mtu mwingine. Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, unajua wewe umekuwa tu mpenzi mtazamaji kwa sababu uamuzi ambao umechukua kutufuatilia tu katika mtandao wetu, tunasema ni asante sana. Endelea tu kutufuatilia na kutupea support ili safari hii tunapotembea tutembee sisi wote, tunapojifunza tujifunze sisi wote. Na unakumbuka tu ya kwamba walimu wameendelea kujitokeza, na wachungaji wameendelea kujitokeza, watu wa vipawa wameendelea kujitokeza, hata na sisi pia tumeendelea tu kujitokeza tu, hati kutembea hati kuko vijijini ndani ndani. Hivi majuzi umekuwa tu ukisikia na ukiona nikiwa nimetembelea eneo ingine Moibeni huko, na nikaweza kuongea tu na wana vijiji huko, watu wanafurahia kipindi. Nasema tu ni asante kuendelea kutufuatilia tu wakaaji wote wa Moibeni. Nasema tu Ranmoi. Nasema tu Mungu awe nanyi, Mungu aendelee kuwabariki kwa moyo ambayo mko nao. Niliona tu wako na moyo ya kukaribisha wageni. Tuliweza kupokelewa tu vizuri kama Dr. LJ Media tuliweza kupokelewa tu vizuri sana. Tunasema tu asante kwa niaba ya Dr. LJ Media. Mimi nachukua tu fursa hii kusema ni asante. Mungu aendelee kuwabariki na hata mkatendee wengi jinsi mlivyotutendea tu, na ni watu ambao wako na roho na vijana wa area hiyo na wazazi, kila mtu kwa kila jambo, nasema tu ni asante. Msisahau tu kuendelea kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Mtaendelea kupata mengi mengi zaidi na hamtaona ubaya wote wa kufuatilia mtandao wetu tu. Na kwa sababu hiyo, kwa minajili ya siku ya leo nataka tu niwe na mtafuta mwalimu aendelee kutuelimisha. Kumbuka mpenzi mtazamaji, media hii pia inaelimisha wanafunzi na wazazi jinsi wanafaa kushughulikia wanafunzi, hasa sana wazazi, kwa sababu system ambayo imeweza tu kuingia katika nchi yetu ya Kenya ya elimu ni system ambayo inahitaji tu tuweze kuelimishwa, na kwa bahati na uwezo wake Mwenyezi Mungu tumeweza kupata tu mwalimu ambaye anatoka Buhakunga, huwa anatuelimisha vizuri sana. Mwalimu, tunaendelea tu kusema ni asante kwa huo moyo, endelea tu kuelimisha wazazi kwa sababu wanaelimika na wanasema ni asante. Na siku leo mwalimu atakuwa anatueleza tu ni yapi ambayo ako nayo. Pia kuna baadhi ya maswali ambayo umeweza kuwasilisha tu hapa, nitakuwa namuuliza na utakuwa nasikia tu majibu akiyaleta moja kwa moja, na itakuwa tu ni vizuri. Ndipo tukaweza kuendelea tu. Wacha tuanze na ombi. Mungu, nasema ni asante kwa wakati uendelea tu kwa nasi, endelea kutujalia katika kipindi hiki, ewe mwenyewe ukiendelea kujidhihirisha, tukaweza kufaulu kwa kila jambo ambalo tutakuwa tunafanya. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Halo, mwalimu,
Naam.
karibu ndani ya studio.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tumekukaribisha tu kwa sababu we umekuwa kioo kwa hii channel yetu na watu wanaendelea kufurahia tu na wanapongeza sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Yes. Mwalimu, umekuwa tu ukitufundisha na kutuelimisha katika mtandao huu maneno ya CBC, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba wale ambao wanapongeza kipindi na kusema mwalimu anawasaidia wanaendelea tu kutufuatilia. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba kwa niaba yako mimi nilikuwa nimeshasema asante. Sijui wewe utasema nini?
Pia mimi nashukuru sana. Nawakaribisha sana, karibu sana tena. Wazidi kusikiliza kipindi.
Waendelee kusikiliza kipindi.
Waendelee kusikiliza kipindi.
Inakuwa ni vizuri.
Tuna mambo mazuri ambayo tumewaandalia.
Kwa hivyo mwalimu, leo tuna maswali hapa, sijui kama utaanza tu kwa kushughulikia maswali ama uko na lipi la kuanza nalo?
Leo ningependa nianze kwa kuelezea kwanza kuhusu Junior Secondary School.
Alafu utamalizia na maswali.
Masomo, alafu nimalizie na maswali.
Itakuwa vizuri sana.
Asante sana.
Haya.
Kwa hivyo leo nitazungumzia Junior Secondary School ambayo iko na grade 7, grade 8 na grade 9. Kwa hivyo Junior Secondary School bado ni iko kwa middle school.
Junior Secondary School.
Iko katika middle school. Kwa hivyo kuna yale masomo ambayo yanaitwa core subject ambazo ni mandatory, za lazima katika junior secondary. Na kuna yale masomo ambayo ni optional katika junior secondary. Nikianza na yale ambayo ni mandatory, yani yale ya lazima, katika junior secondary kuna somo la English, Kiingereza. Pili, kuna Kiswahili. Tatu, mathematics, hisabati. Nne, integrated science, sayansi. Tano, tuko na health education, masomo kuhusu afya.
Afya.
Sita, tuko na pre-technical and pre-career education, masomo kuhusu kazi mbalimbali. Alafu tutakuwa na somo la social studies, hilo linahusu jiografia, history na civics. Inaitwa social studies. Alafu tutakuwa na religious education, ambapo nilikueleza katika religious education Wakristo watafanya CRE, Christian Religious Education. Waislamu watafanya IRE, Islamic Religious Education, na Wahindu watafanya HRE, Hindu Religious Education. Kwa hivyo yote pamoja inaitwa Religious Education. Alafu kuna somo la Business Studies, somo la biashara, Business Studies.
Yes.
Alafu tuko na somo la agriculture, ukulima. Alafu tuko na somo la life skills, mambo ya kuishi duniani, life skills. Alafu somo la mwisho la lazima ni sports and physical education.
La lazima.
Lazima sports and physical education. Mambo ya mazoezi ya viungo vya mwili lazima yatafunzwa. Alafu sasa hayo masomo ya lazima ni masomo ukihesabu yote utapata ni karibu 10 na ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12, ya, 12.
Masomo 12 ya lazima katika junior secondary.
Lazima Hiyo ni sasa wale wenye watakuwa wanachunga na junior secondary ni lazima awe anaanguka au anapita, lazima atasoma hayo.
Hayo masomo yote 12. Alafu tutakuwa na yale ambayo tunaita optional learning areas, optional. Na hizo optional
Bado kwa junior secondary.
Kwa junior secondary bado mwanafunzi anaweza kufanya a minimum of 1 and a maximum of 2. Kwa zile ambazo anaweza kuelezea, mwanafunzi anaweza kuchagua somo moja au masomo mawili.
Mwalimu atakuwa anachagua ama anaweza kuchagua? Si wanafunzi watasema hawafanyi zote. Wanafunzi ni kuambia wanaweza chagua kweli?
Sasa itakuwa requirement. Unakumbuka wakati wetu ulikuwa unaweza chagua kati ya chemistry na biology, Ama physics na unakumbuka wakati huo walikuwa 844 walikuwa wanafanya maximum of 8, minimum of 7.
Aha. Aha, aha.
Kwa hivyo hawa pia katika optional ni lazima uchague katika haya masomo ambayo nenda kuelezea moja au mawili.
Oh. Oh, unajua Ungesema hiyo wanafunzi wangesema hatuchukui hizo 12 zimetutosha.
Sasa ni requirement ya ya masomo.
Sasa Itakuwa inafika kama sasa ngapi? 13.
Sasa wacha nikusomea hayo masomo yenyewe. Ukichagua mawili itakuwa inafika masomo kama kumi na ngapi?
14.
Mawili ongeza 12, 14. Ukichagua moja, 13.
14. Ehe.
Kwa hivyo haya masomo ya optional ambayo ni ya kuchagua ni yafuatayo. Kuna somo linaitwa visual art. Art, sanaa ya kuangalia. Alafu kuna performing arts. Alafu kuna home science. So sayansi ya nyumbani.
Ehe.
Tuko na computer science.
Computer science.
Tuko na foreign languages. Kama vile nilikueleza kuna Germany, French, Arabic. Alafu tuko na Kenya Sign Language. Alafu tuko na indigenous languages, lugha za Kenya kama vile Kinandi, Kimeru na kadhalika. Kwa hivyo kwa haya masomo ambayo nimekusomea, masomo saba haya, mwanafunzi atakuwa anachagua a minimum of one and a maximum of two. Anaweza amua kuchagua mawili kuongezea kwa yale 12 au achague moja kuongezea pale. Akiamua kufanya home science na computer science, uamuzi ni wake. Ama aseme mimi ninafanya tu foreign languages peke yake, utakuwa uamuzi wa mwanafunzi.
Itakuwa ni uamuzi wake.
Naam, ndivyo kabisa mtangazaji.
Sasa itakuwa zinafika sasa, umesema subject zote zitakuwa zimefika sasa. Ulisema hata sio subject, zinaitwa activities.
Learning areas.
Oh, hizi ni learning areas.
Hizi ni learning areas.
Sasa ni learning areas 14.
12 za lazima, alafu ukichagua za kuongezea mbili au moja, kutegemea na interest ya mwanafunzi.
Aha.
Naam,
Hiyo ni vizuri sana.
kabisa.
Kwa hivyo sasa, mwalimu umeongelea, unajua jambo ambalo la kusema junior secondary na maneno ya masomo na subject, unaona sasa zimeongezeka kutoka vile mtoto alikuwa ni P what P grade 6, vile alikuwa grade 6,
Grade 4, kuanzia grade 1 hadi grade 6.
Sasa si zimeongezeka sasa sana.
Hayo masomo ukitaona tu ni yale yale ambayo wamekuwa wakisoma, hayajaongezeka sana, ni yale yale tu.
Aha.
Ukijikumbusha jinsi nilivyokueleza kuanzia grade 5, grade 4, 5, 6, utapata tulikuwa na Kiingereza, Kiswahili, home science, agriculture, science and technology, tukawa na mathematics, religious education, creative arts, physical health education, alafu social studies.
Naona iko.
Yale yameongezeka tu ni optional. Katika junior, katika primary nilikuambia option ilikuwa tu katika languages peke yake.
Yeah. Mpaka hapo tuko pamoja mwalimu.
Asante sana. Kwa hivyo hayo ndiyo maelezo kuhusu masomo ya junior secondary,
Idadi ya masomo.
idadi ya masomo yatakayofunzwa katika junior secondary. Na junior secondary nikirudia ni grade 7, grade 8 na grade 9.
Ndio tunapata vizuri sana. Wale ambao wanatufuatilia, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba wameweza kuelewa vizuri sana.
Nashukuru sana mwana wa Enoch. Kwa hivyo maswali yakiwepo pia yanakaribishwa.
Maswali yako tu mwalimu. Swali ni kwamba wanafunzi ambao huwa Wanaenda kusomea nchi za nje, na sasa mfumo huu umebadilishwa, watakuwa wanaathirika ama hapana?
Kulingana na wataalam, mfumo huu ndio unawafaa sasa.
Kuna wale kama wanaenda kusomea Uganda.
Sasa huu mfumo unakaribiana sawa na ule wa Uganda.
Wa Uganda wao wanafika
Au mataifa ya pia wao wanafika form 6.
Ehe, yeah. Hao wanafika form 6.
Kwa hivyo mataifa mengi ya Afrika Mashariki yalikuwa yana mfumo huu wa kufika form 6. Kwa hivyo ni sisi tu ndio tulikuwa tumebaki nyuma, lakini sasa hivi huu mfumo umeleta uwiano. Ukitoka Kenya grade 7, ukienda Uganda utapata kuna junior secondary kule, kwa hivyo utajiunga tu na wao vizuri.
Kama Uganda, mwalimu, nilikuambia Uganda wanaita senior.
Naam, ni majina tu tofauti, lakini ni yale yale,
Tofauti ya senior na junior.
kwa sababu pia Kenya tutakuwa na senior,
Huko wanaita senior 1, senior 2, senior 3, senior 4, senior 6.
na sasa sisi Kenya senior yetu itakuwa ni grade, ukitoka grade 9, 10 ndio senior yetu inaanzia hapo sasa.
Senior.
Senior secondary tutakuwa na grade 10, grade 11, grade 12, hizo sasa ni senior secondary. Kwa hivyo ukienda kule Uganda utaingia tu katika
Kwa hivyo wanafunzi hawatakuwa wanaathirika na huo mfumo.
huu mfumo ndio unaofaa sasa.
Huo ndio unawafaa.
Akitoka hapa akienda mataifa ya nje hatakuwa na tatizo.
Aha.
Naam.
Na kama mwingine anauliza watoto ambao huwa na ulemavu watakuwa wanaathirika pia kwa huu mfumo ama itakuwa namna gani? Labda hawasikii na wamekuwa wamezoea, walimu wamezoea kuwafunza kwa mbinu fulani.
Sasa nilipokuwa nikikueleza, kuna mahali nilikwambia kuna masomo ya hawa wanafunzi ambao ni walemavu
Inaitwa special schools.
special schools zimepewa nafasi kubwa sana katika huu mtaala.
Wao pia watakuwa wanafika tu kama hii ni grade hiyo, grade 6 na wanajoin form 1. Hiyo senior junior secondary.
Sasa hao pia wana mpangilio wao ambao pia nitakueleza. Tutakapokuwa tukiendelea na kipindi, wana mpangilio wao pia ambao nitakueleza, ambao mpangilio wao ni unaitwa stage based.
Kwa vile kuna mzazi tu anauliza hilo swali, ndipo ajue vile atakuwa anajipanga na mwanafunzi wake.
Mwambie asiwe na wasiwasi, mambo haya yote yameshughulikiwa na nitakueleza kwa kinagaubaga jinsi hao wanafunzi pia wao watashughulikiwa katika CBC. Wana nafasi kubwa sana katika CBC.
Aha.
Kumbuka hawa wa kawaida mfumo wao ni age based, nilikwambia unazingatia miaka, lakini hawa wa special ni stage based ambayo nitakueleza, lakini wanasoma tu sambamba na hao wengine.
Miaka, miaka, miaka. Yeah. Aha.
Naam, kwa hivyo asiwe na wasiwasi.
Mwalimu, mzazi anauliza tu ni wakati gani mzuri ambao wale wazazi wanapenda kuhamisha wanafunzi wao kutoka kwa shule hii. Labda mtoto anasoma private, anasema sasa imefika, anataka aingie ya ni public school sasa. Kwa vile huwa wanafika sana class 6 ndio wanahamishwa. Sasa saa hii mzazi kama huyu anaulizwa ni wakati gani anafaa au anafanya uhamisho wa mtoto wake.
Uhamisho wa wanafunzi unaendelea tu, kwa sababu unaweza kuwa unaishi Nairobi na unahamia Kisumu, kwa hivyo italazimika uhamishe wanafunzi.
Hakuna ati kuna wakati fulani ambao unatakana.
Hakuna wakati, lakini jambo la muhimu ni kwamba mwanafunzi anapohamishwa kutoka shule moja hadi nyingine atahitajika kutembea na ile inaitwa assessment number.
Assessment number.
Hiyo assessment number Ndiyo inatumika katika masomo ya mwanafunzi. Ukienda katika shule mpya, utauliza hiyo assessment number, ndipo ukifanya mtihani hiyo namba ndio hiyo inatumika tu. Bora mzazi awe na assessment number ya mwanafunzi, alafu hiyo shule ambayo anahama watafanya kitu inaitwa watamrelease, watamtransfer kwa mtandao, alafu ile shule nyingine nayo itamuaccept, itamreceive. Walimu wakuu wanaelewa haya mambo vyema sana. Hapo dijitali inafanya kazi vizuri kabisa.
Mwalimu, tumekuwa tu tukishuhudia kwamba mtakuwa mnasema tumetayarisha wanafunzi wetu kuanzia hapo nyuma tulikuwa tunaanzia class 5, class 6. Sasa wakifika class 7, ukitafuta nafasi kwa shule unakuta tu ya kwamba unapewa nafasi kwa darasa za nyuma. Kwa sasa hivi mambo kama hii itakuwa inashuhudiwa kwa sababu umesema hii mfumo unaangazia sana miaka, na kwa hivyo mwanafunzi kama ametoka shule ingine anataka kuingia sasa hiyo grade 6, na mnasema hawezi ingia grade 6 kwa sababu huenda akapunguza grade ama inakuwa mean grade ya shule. Kitu kama hiyo itakuwa inaathiri walimu kwa shule ama wazazi watakuwa wanaathirika? Ni walimu watakuwa wanaathirika ama kitu kama hiyo hakuna?
Acha nikueleze ya kwamba
Umenipata vizuri mwalimu?
Nimekupata ndugu yangu. Katika taifa la Kenya, syllabus ni moja tu, na kama kuna mambo ya kufunzwa term 1, shule zote hufunza tu mambo sawa. Kwa hivyo mtoto akihamishwa, hakuna, bora amehamishwa katika shule ya Kenya, bila shaka hatakuwa nyuma, kwa sababu mambo haya yanafunzwa katika kila shule, na kulingana na CBC imewaelekeza walimu wote kazi ya kufunzwa muhula wa kwanza.
Lakini mwalimu, hiyo imekuwa, lakini sasa mmekuwa mkitayarisha, mwalimu anatayarisha wanafunzi wake wa kufanya mtihani, na ukiuliza nafasi kwa shule kama sasa vile utakuwa unauliza grade 6, hautakuwa unapata kwa sababu utakuwa unaambiwa labda ulete mtoto akiwa grade 5. Si mambo kama hii imekuwa, mwalimu?
Hapo awali hayo mambo yalikuwa.
Ama haikuwa? Hii ni uvumi tu.
Yalikuwa unaenda
Tuseme kama umeenda kujoin, unaenda kujoin kama sasa kuna junior secondary na kuna senior secondary, si ndio?
unafanya, Naam.
Sasa wakati mtu atakuwa anataka kufanya hiyo transfer, anataka kujoin senior secondary ambapo anaingia like sasa, yeah, hiyo senior secondary atakuwa anaambiwa nafasi hakuna ama itakuwa namna gani?
Hapo awali nilikueleza ya kwamba matatizo yalikuwa yakiletwa na mean score. Kwa hivyo mambo ya mean score hayapo, mambo ya competition hayapo. Hapo awali wanafunzi walikuwa wanapewa interview. Ukishindwa kupita interview, unapelekwa darasa ambalo alama zako zimekupeleka. Lakini kwa sasa haya mambo hayapo. Mwanafunzi akienda shule mpya, bora tu awe alikuwa kwenye hiyo grade na asiwe amesema uongo, kwa sababu utasema ulikuwa grade 1, kumbe mwanafunzi alikuwa PP1. Hiyo itakuwa ni makosa kwa mzazi kudanganya mwalimu. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba bora mwanafunzi ambaye amekuwa shuleni akisoma, akienda shule yoyote atakuwa tu admitted bila mambo mengi haya ambayo unasema.
Kuna mzazi hapa.
Tuko na kile ambacho kinaitwa portfolio. Mwanafunzi akihama anahama na portfolio yake ambayo imeonyesha records za hapo awali jinsi alivyokuwa akisoma yeye, unatembea na rekodi zako zote.
zote,
Kumbuka nimekuambia siku hizi ni unajibu maswali mwenyewe. Kwa hivyo na records zinawekwa. Kwa hivyo ukienda shule mpya unatembea na hizo records zinakaguliwa. Ili mwalimu anayekupokea atajua huyu mwanafunzi ni mzuri katika area gani na anaendelezea pale. Naam.
Kuna hawa ni wazazi. Hili ni swali imetoka kwa wazazi kadhaa, wamesema, uliza mwalimu sasa, kwa sababu ya kutoa hiyo competition ambayo tumekuwa tukishuhudia, inaonekana walimu sasa watakuwa reluctant sana, Watarelax sana maneno ya kufunza wanafunzi?
Kwanza huu mfumo
Kwa sababu hakuna maneno ya competition, hakuna ati huyu ameanguka, ni ile tu amefanya vizuri, amejaribu, amejaribu sana. Kwa vile ulisema hakuna kuanguka, ulituelimisha ukisema hakuna kuanguka. Sasa itakuwa tu hiyo umepata kidogo, umepata mingi, umepata. Sasa wanafunzi hata wenyewe kusoma na kufanya revision si itakuwa chini sana, kwa sababu anajua all in all hakuna maneno ati nimeanguka.
Asante kwa swali la huyo mzazi. Nilivyokueleza, masomo yamebadilika.
Yeah.
Masomo ya sasa ni practical.
Lakini ulisema hakuna kuanguka.
Ndio nakueleza. Mzazi na mwalimu wanashirikishwa katika masomo sako kwa bako. Kwa mfano kama ni kuchonga kijiko. Mwanafunzi anachonga kijiko, ataenda nacho nyumbani, mzazi atakiona hicho kijiko pia na ataridhika. Kwa hivyo hii ni practical. Na katika practical utaanguka namna gani, ndugu yangu?
Ni vigumu.
Ukiambiwa chemsha viazi, umechemsha viazi vimeiva. Sasa mbona wakunyime alama? Na nilikuambia alama zetu ni approaching expectation, below expectation, meeting expectation.
Hiyo sasa ndio
na exceeding expectation.
Hiyo ndio imepea wasiwasi wazazi, kwa vile wanasema watoto watakuwa wanasema tutaambiwa tu expecting, below expectation.
Sasa challenge ni kwamba mtoto atahitajika kufanya ile nilikuambia task. Mtoto hawezi pewa bure kama hajafanya task.
Uliona hapo awali sisi tulikuwa tunaona kama umepata namba, we ni namba 110, unatoa hiyo zero, inabaki namba 11.
Ndio maana huu mfumo umebadilishwa.
Alafu unakuja unasahau out of. 110 unabakisha 11 out of.
Sasa haya hayapo.
Hakuna mambo kama hayo.
Katika CBC kuna uwazi.
Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba kuna watu wengi ambao wananisikiza tu, wanatupata, walikuwa na udanganyifu kama huo wakati anapeleka report card nyumbani, anakuta hata amefuta nambari ya wale ambao amewapita. For example, inakuwa sasa wewe
namba 100 juu ya 60.
Juu ya 60. Ama unafikiria kupata hiyo digit mingi, unaongeza. Sasa mzazi anashinda akifanya marks, haingiani, akifanya nini? Mambo kama hayo hakuna.
Hayapo mambo. Sasa hivi alama za mwanafunzi, pia mzazi ataridhika kwa sababu pia yeye anashirikishwa.
Okay.
Na anaona.
Kwa manufaa tu ya wapenzi watazamaji ambao mnaendelea tu kutufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina tu, kumbuka tu kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi, na mwalimu anaendelea tu kutufunza na kutupeleka pole pole. Tumeambiwa tu na mwalimu atakuwa anatupeleka tu pole pole. Mwalimu, kuna hili swala ni ngumu sana mwalimu, na huwa tunasikia pia serikali inajaribu kuingilia, kusaidiana hapo. Ni mbinu gani kama walimu mnaweza kutumia kusaidia wanafunzi ambao hujipata wako wanaacha shule, wanakuwa wajawazito, kama bado wako primary school na secondary school? Hawa wanafunzi wamekuja kusoma, lakini wanajipata mpaka tunashuhudia wakati wanaenda kufanya mtihani, msichana ako na mimba, anaenda kuzaa, anafanyia mtihani kwa hospitali. Ni mbinu ipi mnaweza tumia kupata kusaidia watoto kama hawa na wazazi pia wasijipate kwa tatizo kama hizi?
Mara nyingi, hapo awali nilikueleza ya kwamba tuna kitengo cha guiding and counseling. Unanipata?
Nakupata.
Kuna kitengo cha kuwapa wanafunzi mashauri, ushauri. Kwa hivyo mwanafunzi akipatikana kuwa ni mjamzito, hastahili kufukuzwa shuleni kulingana na utaratibu wa Wizara ya Elimu hapa nchini. Anafaa tu asome, muda wake wa kujifungua ukifika, aende ajifungue, alafu arudi shuleni aendelee na masomo.
Kwa hivyo sio rahisi upate mwanafunzi ambaye ni mjamzito amefukuzwa shuleni.
Aha.
Pengine mwenyewe aibike na atoroke mwenyewe, lakini akipatikana anarudishwa shuleni, anaendelea kusoma.
Kwa hivyo mwalimu, swali lilikuwa ya kwamba ni mbinu ipi kama walimu mnaweza kuhakikisha ya kwamba mwanafunzi hajipati kwa hii matatizo? Wale wa kukaiti tu wanaweza kaiti na ajipata kwa hii matatizo bado.
Haswa kuna wanafunzi wa masomo umuhimu wa kujilinda na kujiepusha na vitendo ambavyo vinaweza sababisha waweze kuwa wajawazito. Kwa hivyo wanaelimishwa, kama ni wanafunzi wasichana wanaelimishwa na walimu, hata kuna vitengo vya walimu wa kike ambao wanashughulikia hao wanafunzi kuwaelimisha mara kwa mara, na pia walimu wa kiume wanazungumzia wavulana athari za kuwa wazazi ambao ni watoto.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Mm.
Ukiwa wewe ni mtoto tena ukiwa mzazi mtoto ni balaa kubwa. Wanapewa mawaidha. Kwa hivyo wengi hufuata mawaidha, wachache tu ndio hukumbwa na huu mkasa.
Aha. Tukimalizia tu mwalimu, kuna mwingine alikuwa anauliza ya kwamba, uliza mwalimu, wale watoto ambao huwa wanachekelea wenzao kwa darasa, kama we uko na miaka mingi, uko umri wako ni mkubwa kushinda na uko kwa darasa moja na mimi, huwa mnawasaidia namna gani? Kwa vile hilo jambo tumekuwa tukiona sana, huwa linafanya mpaka mwanafunzi anaogopa kwenda shule, na hata wakati mwingine unapata mtoto ameingia ile maneno kama ni adolescent, kama ni kijana, sauti inakuwa kubwa, akiongelesha madam, madam anasema hiyo sauti ni kubwa sana, ongea, ongea sauti kama ya mwanafunzi. Mambo kama hayo mwalimu, umekuwa mkishuhudia ama hujawahi patana na mambo kama haya, na mnaweza saidiaje wanafunzi kama hao?
Ingawaje ni nadra sana mwalimu kumwambia mwanafunzi kwamba ongea sauti kama ya mwanafunzi, hiyo yako imepita kwa ya mwanafunzi. Huyo mwalimu hafai kufanya hivyo.
Najua kama anatoa pesa na ni mtoto tu wa class, hasa sana hao wenye anafika kama class 7 walikuwa wako na hiyo tatizo sana.
Kwa hivyo hili suala ndilo limekuwa changamoto katika 844.
Aha.
Ndio maana CBC imeleta age based, ambapo wanafunzi wa rika moja watakuwa darasa moja. Kwa hivyo katika 844 ulikuwa unapata mwanafunzi wa miaka 22 anasoma na mwanafunzi wa miaka 16.
Alafu anaanza kutoa hapo base.
Lakini sasa CBC imeshughulikia swala hilo, wanafunzi wote watakuwa tu rika.
Watakuwa tu rika.
Si nilikueleza kuanzia miaka 4, 1, miaka 5 tukienda vivyo hivyo. Kwa hivyo kwa wale walimu ambao wana wanafunzi wakubwa kama hao, ni kuwapa tu mawaidha kwamba wawaelewe na wawachukulie tu kama mwanafunzi mwingine wa kawaida.
Ehe.
Na bora hao wanafunzi wadumishe nidhamu.
Aha. Aha.
Wengi tena huwa wanafunzi wazuri tu, hawana matatizo hao wanafunzi wakubwa. Naam.
Lakini jambo kama hili haujalishuhudia wewe mwenyewe moja kwa moja?
Nimelishuhudia mara nyingi sana. Nimekueleza unapata mwanafunzi wa miaka 22 anasoma darasa moja na mwanafunzi wa miaka 14.
Kwa vile inafika wakati mwingine mwili inakataa tu, inaona tu mambo inaanza kubadilika kwa mwili na pato mtoto ni mdogo tu.
Haya ni mambo yamekuwepo. Lakini unapompa mawaidha anavumilia tu. Wengi huvumilia na wanapomaliza masomo mwishowe huvuna matunda ya masomo.
Mwisho huvuna.
Wale ambao, kwa sababu pia wanafunzwa mambo ya adolescence jinsi ambavyo umesema, na wanaelewa.
Ehe.
Kwa hivyo halikui jambo geni kwao.
Ehe. Okay. Okay, ni vizuri sana.
Naam.
Mwalimu, sijui kama uko na la kuongezea kwa sababu maswali ya hapa na wakati tunaona inayoyoma. Sijui kama uko na la kuongezea na kumalizia malizia tu ama kuna kitu ambacho unataka kutufanyia, itakuwa ni vizuri, fursa hii ni yako.
Nina mwanafunzi hapa anaweza kukukariria shairi.
Vizuri sana, vizuri sana. Mwanafunzi ako wapi? Ako wapi mwanafunzi?
Ndio huyu.
Tumekuwa tukisisitiza tu vipawa, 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 na siku ya leo mwalimu anatujulisha tu ya kwamba ako na mwanafunzi ambaye ako na kipawa fulani. Tunataka tu tusikie kutoka kwa mwanafunzi mwenyewe ako na kipawa kipi. Halo mwanafunzi,
Hello.
habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Michelle.
Michelle.
Unasoma shule ipi?
Laboret.
Hiyo ni shule ya secondary? Wewe umeshaingia ya secondary ama wewe bado uko primary?
Primary.
Wewe uko sasa ya gani yenye ambayo CBC imekupata ama umeipita?
Grade 4.
Oh, haya ya. Wewe umepatana na CBC? Vizuri sana, vizuri sana. Mnafunzwa namna gani na walimu? Mnafurahia? Mnafurahia ya masomo? Umeanza kufurahia? Kama somo lipi unafurahia sana?
Hisabati.
Hisabati. Hisabati ni somo lipi hili?
Hesabu.
Yes. Vizuri sana. Kumbe unaelewa ni nini unachokiongelea. Inakuwa tu ni vizuri sana. Gani lingine?
Kiingereza.
Pia unapenda Kiingereza?
Ndio.
Unajua sasa umeambiwa ya kwamba mtakuwa mnaanza kuchakua. Sasa ni vizuri wewe uwe unajua ni nini unafanya. Inakuwa ni vizuri. Sijui siku ya leo unataka kutufanyia nini ama uko na nini ya kueleza wapenzi watazamaji wetu?
Shairi.
Leo uko na shairi?
Ndio. Sikiliza mama we, nikwambie kitu. Mkono zangu midogo we, haziwezi kufanya kazi. Nikikuwa mkubwa we, takusaidia na wewe upumzike.
Limeisha? Ati linasema mama asikilize, ukiwa mkubwa utakuwa unamsaidia kazi.
Ndio.
Hey, nani alikufunza shairi hili?
Mwalimu.
Mwalimu yupi?
Mr. Mlanda.
Mr. Mlanda, asante sana kutufunzia mtoto shairi nzuri sana. Sikiliza mama we, rudia tena hiyo shairi.
Sikiliza mama we, nikwambie kitu. Mikono zangu midogo we, haziwezi kufanya kazi. Nikikuwa mkubwa we, takusaidia na wewe upumzike.
Good. Wacha nikupigie makofi. Vizuri sana. Uko na lingine ama limeisha?
Niko nayo.
Uko na shairi lingine?
Ndio.
Aya, sema.
Wasichana wenzangu wa shule, munione kama mfano. Msitamani mapenzi ya pesa, mapenzi ya pesa ni hatari sana. Nilikuwa na siketi moja, ilikuwa na siliti mbili. Ya mbele inasema welcome, ya nyuma inasema tell me. Wavulana wameshaniona, wanasema good girl.
Ulisema uko grade gani?
La 4.
Hey, grade 4. Na unajua shairi kama hilo jameni, wewe na wewe na. Ai, hilo ni mwalimu gani alikufunza?
Mr. Mlanda bado.
Bado Mr. Mlanda. Labda Mr. Mlanda anafunza mashairi na somo lipi pia huwa anawafunza?
Hisabati.
Hisabati. Labda unaweza salimia mwalimu wako ama uko bado na wimbo, uko na nini ingine?
Salimia walimu.
Aya, salimia walimu pia itakuwa ni vizuri.
Mr. Bugata, Madam Josephine, Mr. Rono, Mr. Roti, Mr. Lagat.
Hao wote ni walimu?
Ndio.
Wameisha ama umesahau wengine?
Wameisha.
Wameisha. Na rafiki yako? Uko na rafiki?
Ndio.
Anaitwa nani?
Precious Chemutai.
Hey, mwingine?
Joy Julian.
Uko na marafiki wangapi? Wasalimie wote.
Patient Chepchumba, Emmanuel Jesse, Esther, Clark, wameisha.
Wameisha.
Baba yangu anaitwa Mwalimu James Lumbasi.
Na mama?
Lydia Lumbasi.
Hey, vizuri sana. Unawaambia nini?
Nawapenda sana.
Na walimu wako unawaambia nini?
Nasoma kwa bidii.
Na marafiki zako je?
Salamu.
Salamu.
Ndio.
Unaweza kutuombea?
Ndio.
Aya, tuombee basi.
Mungu Baba, nakuja mbele zako nikisema ni asante Mungu Baba, angalia kutoka hapo kuongea kwa simu. Mungu Baba, yale yenye sijaongea Mungu wangu utapata kuyajua katika jina la Yesu Bwana na kuamini.
Amen. Asante sana, asante sana. Mtoto, ulisema tu jina lako, ukinikumbusha, ulisema jina unaitwa nani?
Michelle Lumbasi.
Michelle, nimesema tu ni asante, na wakati mwingine pia tukipata fursa tutakuwa tunakutafuta tu, tayarisha mashairi mengi na masomo ambayo utakuwa unatuelimisha tu, pia itakuwa ni vizuri.
Asante.
Ukienda shule salimia walimu na waambie waweze tu kutufuatilia kwa mtandao wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na watakuwa wanapata salamu zako na vile umeweza kufanya tu shairi na itakuwa ni vizuri.
Asante.
Aya, asante sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, imekuwa tu ni mawasiliano, tumeweza kuwasiliana tu na Mwalimu James Lumbasi kutoka shule ya Bukhakunga, na ameweza tu kutueleza maneno ya CBC kama kawaida. Umeweza kusikia tu maswali mwalimu ameweza kushughulikia na imekuwa vizuri sana. Hata mtoto pia tumeweza kumpata tu na ameweza kuongea vizuri sana. Watoto wako na vipawa. Hii CBC hakika hii tunaona itakuwa inatusaidia tu sana sana sana. Itakuwa inasaidia kila mahali kutambua vipawa na itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu imekuwa tu, yani, unatambua mtoto wako anaweza fanya nini. Kama mtoto kama huyu anaweza kuombea kipindi, mtoto ameweza kuomba, sitakuwa nafanya ombi tena kwa sababu mtoto ameomba, na itakuwa ni vizuri kutumia ombi ambalo mtoto ameweza kuomba kumaliza kipindi. Kama uko tu pale nyumbani unajiuliza labda mtoto wako anaweza fanya nini, ndipo akaweza kufika pia kwa mtandao kwa kutumia tu nambari ya simu 0738281672. Tuma tu ujumbe kwa kusema nataka mtoto akaweza kufanya shairi, kuimba na kufanya nini. Wakati mwingine mwalimu atakuwa anatuletea tu mafunzo zaidi zaidi na tutakuwa tunabarikiwa. Ukiniita mwana wa Enoch, hautakuwa umekosea. Mungu akubariki unapoendelea kutufuatilia na kushare na kulike na wenzako, itakuwa tu ni baraka, baraka tele tele. Endelea kujipanga, Christmas imeanza. Endelea kujipanga, msimu wa Christmas umeingia. Msimu wa Christmas umeingia, endelea kujipanga. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya mtu mwingine. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya jirani yako. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya mtu mwingine. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya jirani yako. Jipange maisha yako, usijipange maisha ya mtu mwingine. Mungu awe nawe, Mungu akubariki. Ukiniita tu mwana wa Enoch, kama kawaida. Mungu akubariki.